Hiyo kauli ambayo umeitumia kwamba tajiri mkubwa, unajua tajiri kama siku nafikiri nilivyokuambia. Nakumbuka hapa tulikuwa tuna treni moja ambayo tulizungumzia swala la tajiri labda kutaka kujiondoa Simba na nini na nini, nikakwambia yule hawezi kutoka Simba kamwe. Yule nilikwambia siku ile, yule alikuwa anajaribu kuwaburudisha jamaa zetu upande wa pili ili wafiche ile mafuniko yao ya usajili wao wa kuokota. Maana jamaa mimi naona wanaenda kuchukua kwa mafungu. Kwa sababu mpaka leo hii nafikiri sijaona Yanga ameenda kumvunjia mchezaji mkataba. Mpaka unamuona yule wa jana manake amekosa timu. Alafu yule jamaa bwana ana kipaji cha kucheza mziki. Nafikiri baada ya kukosa timu kule kwao South Africa aliingia kwenye mziki. Naona kiongozi wa Yanga baada ya kupekua pekua kuangalia pale akamgundua la kumbe wana vipaji viwili, manake akifeli kwenye mpira huku atamtia kwenye mziki, wanaweza wakapata hela. Sasa tunarudi huku kwa Mo. Mo ni tajiri. Kauli yake tu baada yule kuisikia akajua kwamba tajiri kaunguruma. Kijana akaamua kuvunja mkataba na tunaamini Luis MIQUISSONE anarudi nyumbani kwao kama vile alivyokuwa Emmanuel Okwi. Okwi atazunguka atakwenda wapi, lakini mwisho wa siku anakuja kuishi wapi? Anarudi nyumbani kwake, kwa sababu Simba nafikiri Luis katika vilabu ambavyo kazunguka hakuna kilabu ambayo ilimtangaza kama Simba. Mpaka leo anakwenda Uarabuni kule, anaenda anapata hela, anakula maisha yake mazuri. Ina maana bado anaikumbuka Simba, kwa sababu anaikumbuka. Hata kuna siku moja kauli ya Mbwana Samatta alishazungumza kama mimi nitaamua kustaafu mpira kuja na uwezo kuja kurudi kuja kucheza Simba hata nisipolipwa mshahara. Maana wanaangalia zile fadhila za Simba na viongozi wa Simba wanakuwa hawana hiana kwenye hilo. Kwa hiyo mchezaji ameona kwamba sehemu yangu nyepesi wapi, inabidi nirudi nyumbani. Kweli kavunja mkataba na tunaamini yeye mishemishe hizi za mambo za uzinduzi ya jezi na nini na nini na nini, nafikiri yule atawekwa hewani. Tunaamini kwamba Luis atakuwa ni mchezaji wetu.
Luis Jose MIQUISSONE ana muda mrefu hajaonekana uwanjani. Unahisi kwamba kutoonekana uwanjani kwa Luis Jose MIQUISSONE na sasa anarejea kwenye klabu ya Simba, hakuna kitu ambacho alichopoteza?
Kwanza Luis MIQUISSONE ni mpira wake ni kipaji. Kwanza ana kipaji. Achana na mpira ule kujifunza, yule ana kipaji cha mpira. Nafikiri Luis kwa ligi ya kwetu hapa nyumbani hapa atakuja kufanya kazi. Na kama atakuja ni mwanzo ule, kwa sababu nafikiri mimi nilishamuona katika walikuwa wanacheza timu ya taifa ya Msumbiji, nafikiri ilikuwa na timu gani walikuwa wanacheza timu ya taifa. MIQUISSONE aliingia kipindi cha pili. Japokuwa aliingia kipindi cha pili, lakini tulimwona alicheza mpira vizuri tu. Anawapunguza, anapiga cross vizuri tu. Lakini naamini anaporudi nyumbani hapa ndio kwenye chuo hapa, utapotea huko, utafanyaje? Hata Chama. Kwani alivyorejea hapo ulimuonaje? Chama kama alipotea hivi na alikuwa na kabenchi hivyo hivyo. Alivyorudi hapa mechi zake kadhaa, Chama yule karudi kwenye mfumo wake, karudi kwenye Simba yake. Kwa hiyo hata yule mtoto anarudi kwenye Simba yake. Mpira uko pale pale. Tunaamini.
Mpaka sasa Simba ina wachezaji wa kigeni 12 na wachezaji wa kigeni wanaohitajika ni hao hao 12. Unahisi nani ambaye anafaa kuondoka Simba ili aache nafasi ya ingizo la Luis Jose MIQUISSONE pamoja na kipa Mbrazil?
Nafikiri kwamba kama mchezaji kama Banda, nafikiri Banda, mimi kwa maisha yangu Banda anaweza akaondoka. Aidha akapelekwa kwa mkopo au kawaida yetu sisi tunatumia kizungu, tukamuita mezani tukakaa naye akapewa chake akaenda nyumbani. Nafikiri Sako inasemekana kwamba viongozi, habari ambazo ziko ndani kabisa kwamba yule anauzwa. Kwa hiyo nafasi mbili hazina shida, na mpaka unapoona viongozi wanawaleta hawa watu, maana wanajua kile wanachokifanya. Tunaamini Luis MIQUISSONE nafasi yake ipo.
Kwa wewe ukimtazama Luis Jose MIQUISSONE na kiwango alichoondoka nacho wakati anaondoka ndani ya klabu ya Simba, anaweza akirudi Simba anaweza kwamba akafikia ule ubora wa juu kama aliokuwa nao wakati anaondoka?
Hapa chuoni nafikiri hata yule mzee wa kudanda mipira yule ambayo Yanga wamemwaga, nafikiri alisema kwamba ukienda Simba umeenda chuoni. Kwa hiyo hapa unapokuja kwanza anakuja kukutana na mafundi. Kwanza anakuja fundi wake yule yule Chama, manake yupo. Combination yake ile ile ipo. Chama yupo, Boko yupo. Wakina Kapombe ni wale wale wapo. Kwa maana ni vitu vidogo tu kwa mchezaji. Mtu kama Luis haji kufundishwa mpira. Luis anakuja kuongezewa tu vitu fulani. Kwa hiyo tunaamini na tuna matumaini yote kwamba Luis MIQUISSONE hapa akija mpira atacheza bila wasiwasi aina yote. Tuna imani naye sisi mashabiki.
Wanasema kwamba mmeenda kuzindua jezi kwenye mlima Kilimanjaro.
Na wao wanasema kwamba nyinyi kitu mnachokifanya ni kama mnarudia, kwa sababu hicho kitu mnachokifanya wao walishawahi kukifanya mwanzo wananchi. Unahisi ni kweli inaweza kuwa kwamba wao walishawahi kukifanya na nyinyi mnarudia kile ambacho waliwahi kufanya wao?
Sio kweli, vile utofauti mkubwa, kwa sababu sisi tunaenda kuzindulia juu. Sisi tunaenda kufanyia uzinduzi wetu juu kileleni kule ndiko tunakwenda kufanya. Wao walifanya hivyo?
Hawakufanya.
Hawakufanya, maana hawakufanya hivyo. Sisi tunapeleka juu, tunaenda kuzindulia juu, jezi inaenda kupunguliwa juu. Wao hawakufanya hivyo. Na wakisema kwamba masuala ya kuigiziana, yani ni vitu tofauti kabisa. Sasa sisi tunaweza tukasema swala Simba Day nao wameiga.
Lakini wanasema kwamba siku ya mwananchi ni ndo tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira Afrika.
Hakuna hata siku moja mama yako alikuzaa ukasema bwana huyu mama mimi ni mkubwa kuliko mama. Hakuna. Haiwezekani kitu kama hicho.
Kwa hiyo nataka useme kwamba Simba ni mama wa Yanga.
Ndio muasisi ya mashindano haya au wa tamasha hili, sisi ndio waasisi. Mimi nakwambia, nilishakwambia siku ile kwamba sisi ni wakubwa, tuna ubunifu wa aina mbalimbali. Umeelewa vizuri? Tuliona wazee wakina Kaduguda walikaa wakaja wakabuni swala kama hili tena, wao walicheka sana, wakawa wanacheka sana. Mwisho wa siku hili limekuwa tamasha, kila mtu utamsikia anakuja kwa staili hii, kila mtu anakuja kwa ni staili ni hiyo hiyo, lakini wanabadilisha tu zile kauli tu, lakini staili ni ile ile.
Kwa Simba imeonekana kwamba Yanga, mnasema kwamba Yanga vitu vingi wamekuwa wakiiga kutoka kwenu. Kitu kipi ambacho Yanga wanakifanya ambacho nyinyi hamkifanyi na unatamani siku moja timu yako iige kutoka kwao?
Sina cha kuiga kutoka Yanga. Yaani sisi cha kukwela Yanga kakifanya kizuri cha kukiiga hakuna. Je, tukaige sisi kwenda kuomba kwenye madimbwi pale? Tukaombe kwenye madimbwi pale tutaka uwanja kwa mama? Maana hatuwezi kufanya vitu kama vile. Maana tunaona vitu vile wanavyofanya wenzetu haviko sahihi, kwa sababu maeneo yako wamepewa Kigamboni sehemu nzuri tu ya kutengeneza uwanja. Sasa je, kinafaa kile kuiga? Maana kile hakifai kuigwa. Yanga hawana jipya ambacho zile wanaweza wakalifanya sisi tukaliiga. Umeelewa vizuri? Tukija tukiangalia kama mashindano haya ambao wamecheza au finali, sisi 93 tumecheza pale na Stella Abidjan. Maana wao wanapita katika njia zile ambazo sisi tumefanyaje? Tumeshazifanya.
Nani ambaye anafaa kuondoka Simba ili aache nafasi ya ingizo la Luis Jose MIQUISSONE pamoja na kipa Mbrazil?
Nafikiri kwamba kama mchezaji kama Banda, nafikiri Banda, mimi kwa maisha yangu Banda anaweza akaondoka. Aidha akapelekwa kwa mkopo au kawaida yetu sisi tunatumia kizungu, tukamuita mezani tukakaa naye akapewa chake akaenda nyumbani. Nafikiri Sako inasemekana kwamba viongozi, habari ambazo ziko ndani kabisa kwamba yule anauzwa. Kwa hiyo nafasi mbili hazina shida, na mpaka unapoona viongozi wanawaleta hawa watu, maana wanajua kile wanachokifanya. Tunaamini Luis MIQUISSONE nafasi yake ipo.